Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi ashabi ajma'in, ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa channel hii ya Imam Mohamed Malina, leo nakuletea mada inasema dua ya kumuunguza jini na kumuua biidhnillah. Leo tunaanza kufundisha namna ya kumuondosha huyu jini khadimu sihir, jini ambaye ni mtumishi wa wachawi, jini ambaye tumekuwa tukieleza namna ambavyo ameweza kuwashinda wengi katika kumuondosha, na tukazungumza ni katika udhaifu tu wa watu wenyewe jinsi ambavyo walivyo, na lakini sio jini kwamba ni mgumu sana kumuondosha katika miili ya wanadamu. Wengi wamefeli, lakini kwa sababu ya kwanza tawakul inakuwa ndogo, namna gani watu wanamtawakali Allah katika tiba, namna gani watu ni waadilifu, namna gani watu ni wacha Mungu. Ucha Mungu ni kitu muhimu, toa ya Allah ni kitu muhimu. Ndio tumeanza kufundisha katika mada zilizotangulia. Wengi wakawa wanataka kujua namna ya kumuondosha ujini, na kwa mujibu ya wanachuoni ambao wametuandikia vitabu hivi vya tiba. Leo tutanukuu kitabu cha Sheikh Muhammad, Sheikh Usama Muhammad Al-Audhi. Sheikh Usama Muhammad Al-Audhi ni Sheikh ambaye ametufundisha tiba sahihi, tiba ya kisheria mwanzo mwisho. Hakuchanganya makorombwezo, madunguli dunguli mengi kama wanachuoni wengine. Yani yeye kaeleza kitabu hicho anakiita Al-Minhaji al-Qur'ani liilaji sihri wa limasi shaitan, kwamba ni mwongozo wa Qur'ani katika tiba ya uchawi na tiba ya mtu aliyeguswa na shetani, aliyesibiwa na shetani, aliyeguswa na shetani, aliyesibiwa na shetani. Kwa hiyo ni mwongozo wa Qur'ani. Yani yeye katumia Qur'ani na adhkari mbalimbali katika tiba. Yani tiba ya kisheria kabisa, haina madunguli dunguli na usanii sanii mwingi kama leo wanachuoni wengine wameleta mambo ya usanii, watu wengine wameleta fikira zao katika tiba, mawazo yao na namna gani wamesoma. Na mtu anaweza kuwa amesoma, lakini aliyesoma kwake akawa ni mtu ambaye amechanganya mambo. Kwa hiyo kuangalia pia unasoma kwa nani ni vitu muhimu kabisa. Nyinyi wasikilizaji wa channel hizi kweni makini sana. Kila shekhe anazungumza katika media, wewe unaona yuko sahihi kwa sababu ni mkongwe ima katika media. Hapana kabisa. Lazima uangalie anachokifanya ni sahihi. Lakini namshukuru Allah, ukiangalia comment katika comments za jinsi mtu akichanganya tu mambo namna gani watu ni waelewa, unaona kabisa watu wamemkataa kabisa asilimia kubwa. Wachache wachache sana ambao wanaweza kumkubali, lakini wengi asilimia kubwa unaona kabisa wamekataa jambo hili. Kama mtu mmoja alifundisha pete, ukiangalia kwenye comment za watu wengi wamekataa. Kwa hiyo unaona kabisa watu kumbe wameelewa. Allah waongoze sana, na hao pia ambao wanashughulika na mapete haya Allah waongoze sana, lakini ni kuwa makini, kwa makini sisi ambao tunafundishwa. Sio kila mwalimu yuko sahihi. Ndio maana hata kabla ya kumpeleka mwanao kusoma, jitahidi kujua anaenda kusoma wapi, nani mwalimu, nani mwalimu huyu anaenda kumsomesha, akida yake ikoje, yukoje, amesimamaje katika sunna. Sio kila mtu tu anaenda kusomesha. Akienda kusoma kwa mwalimu ambaye anachanganya changanya, lazima naye pia atachanganya. Jambo ambalo nimelisikia kwa kijana mmoja Mzanzibari, wakati anaanza katika ujana, alikuwa mkali sana katika media, baadhi ya watu wakamchukia na nini.
Lakini mimi naona sasa anaenda anakuwa na Allah azidi kumuongoza, naamini baadaye atakuwa mwalimu mzuri kabisa. Nimemsikia akiwa Kenya akizungumza point akisema kwa mtu anakwenda, unapompeleka mwanao kusoma, angalia sana anaenda kusoma wapi, wapi anakwenda kusoma, ni jambo muhimu kabisa. Nilimsikia kijana huyo aliongea point muhimu kabisa. Allah muongoze na azidi kumpandisha na amsamee juu ya yale pia alikuwa akikosea kosea kama mwanadamu, lazima akosee, na age pia hii pia ilikuwa inamsukuma, lakini yuko vizuri. Alinifurahisha sana, alizungumza kitu hicho hivi makaribuni. Niangalia clip yake, alikuwa ima Mombasa ima Kenya kule, alikizungumza habari ya kuzingatia unakompeleka mwanao kusoma ni wapi, ni kitu muhimu kabisa. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasikiliza kila shekhe, kuweni makini, lakini kusoma ni kitu muhimu. Lakini Muislamu hatakiwi kuchanganya changanya vitu. Huwezi kumchanganya Allah na vitu vingine. Allah anatakiwa aabudiwe yeye, aabudiwe yeye na ategemewe yeye kwa kila kitu, asichanganywe na vitu vingine kwamba pia vina uwezo vya kukuhifadhi na kukulinda na kukuongezea vipato na pesa na riziki na kadhalika. Ukamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umekosea sana. Kwa hiyo sio mada ya leo, lakini tutapanga siku ya kuzungumza hayo. Leo nitaka nizungumze tiba ya dua za kumuunguza jini huyu na kumuunguza na kumfisha jini huyu biidhnillah. Allah ndiye anafisha, lakini mwanachuoni huyu Usama Muhammad Al-Audi katuletea katika kitabu hichi Al-Minhaj Al-Qur'ani li'ilaji sihri wa limasi shaitan. Yamesema katika hatua nyepesi, ziko hatua mpaka ziko hatua nyingi ambazo amezisema, mpaka ziko 5 za kumuunguza na kumuua jini huyu, lakini mimi nimechagua ile nyepesi ambayo watu wanaiweza, kwa sababu zingine zimesema kusoma sura, baadhi ya sura ndefu ambazo watu wengi hawaziwezi. Sasa mimi nimeleta nyepesi kabisa katika hizi nyepesi kabisa ambazo kila mmoja anaweza akafanya. Anasema tariqati khamisa ni njia ya tano. Amesema katika kumuunguza na kumuua jini huyu biidhnillah, as-salatu ala nabii bisighati liibrahimiyati, kwamba ni sigha ile ya Ibrahim, sigha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika sigha ya Ibrahim alayhi salam, ambayo tafsiri yake chini amesema sighati ibrahimiyati ayi ni ayi lati ni ile ambayo kwamba fi akhiri tashahudi, iko katika tashahudi ya mwisho katika swala ile tashahudi atahiyatu ya mwisho katika sala ambayo inasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Hiyo sigha ya Ibrahima ukisoma ukimtakia rehema ba Mtume sallallahu inamuunguza jini huyu na kumfisha biidhnillahi taala, ambaye anasema hiyo utaifanya 11 mara, 11 mara, mara 11. Utaifanya mara 11. Ukimaliza hiyo mara 11, alafu anasema namba 2, anasema qira'atul Fatihati 11 mara, usome sura al-Fatiha mara 11. Kwa hiyo utaanza sigha ya Ibrahima, hii swala ya Mtume Allahumma salli ala Muhammad kama nilivyoeleza mara 11 unazisoma hizo. Baada ya hiyo unasoma sura al-Fatiha mara 11. Nenda haraka haraka kulingana na muda wa kipindi. Namba 3 anasema salatu ala nabii 11 mara, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 11, hiyo sigha ya Ibrahima. Alafu inayofuata qira'at ayat al-kursi, ni kuisoma ayat al-kursi 11 mara, mara 11. Ukimaliza hiyo unakwenda as-salatu ala nabii mara 11. Alafu baada ya hiyo unakuja qira'atul kafiruna liikhlasi maa, kwamba usome suratul kafirun baada ya suratul kafiruna na suratul ikhlas yote pamoja, maa yote pamoja unaziunganisha mara moja, unasoma qul ya ayyuhal kafiruna, alafu ukimaliza unaisoma na qul huwallahu ahadu mara 11. Unazisoma kwa kuziunganisha, yani unasoma hiyo Hiyo sura al-Kafirun na sura al-Ikhlas, sawa? Mara unasoma mara 11 kwa unaziunganisha pamoja unasoma mara 11. Alafu unasoma namba 6 anasema qira'atul kafirun, hayo tayari nishaisoma. Ya namba 7 salatu ala nabii 11 mara, unasoma unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha Ibrahim mara 11. Qira'atu surati al-Fatiha, hapana, qira'atu surati al-Falaq, kusoma surati al-Falaq 33 mara, mara 33. Hii surati al-Falaq, kul a'udhu birabbil falaq, unasoma mara 33. Alafu baada ya hiyo unasoma salatu ala nabii 11 mara, unasoma mara 11 swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha ya Ibrahima. Alafu anasema namba 10 surati an-Nasi 33 mara, unasoma mara 33. Alafu inayofuata salatu ala nabii 11 mara, mara 11. Alafu namba 12 anasema kaulihi ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, falamma alqaw qala Musa ma jitum bi sihru inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin. Unaisoma aya hiyo mara 33. Namba 13 anasema salatu ala nabii 11 mara, ma sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha Ibrahima hiyo mara 11. Hii ni mujarrab. Hii ni mujarrab. Kwa hiyo ukisoma hii vizuri, hizi sura vizuri kwa ikhlas na kumtawakali Allah na kuaminia, haya ni maneno ambayo shetani hawezi kushindana nayo. Yaani hii kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tiba muhimu kabisa ambayo watu wengi hawana nayo muda, hawaijui kabisa. Ni tiba muhimu kabisa. Kwa hiyo utaona hapa unasoma mara 11, alafu na inayofuata pia mara 11, mara 11 hapo unasoma salatu ala nabii mara 11, alafu unakuja qira'atul Fatiha mara 11, salatu ala nabii mara 11, qira'atu ayatul kursi 11, salatu ala nabii mara moja mara 11, qira'atul kafiruna na wal ikhlas na surati ikhlas, surati al-kafirun na surati ikhlas pamoja mara 11 unazisoma salatu ala nabii mara 11, qira'atu surati al-Fatiha 33 mara, unasoma surati al-Fatiha mara 33, alafu inayofuata salatu ala nabii mara 11. Kwa hiyo ukimaliza sura hiyo unafuata salatu ala nabii, unamaliza sura salatu ala nabii, sura salatu ala nabii mpaka mwisho. Wallahi jini lazima kwa idhini ya Allah ataungua, atakwisha kabisa kabisa kabisa. Yani haya mambo yanahitaji ikhlasi. Ikhlasi tunakumwaminia Allah, alafu na yani kuwa katika sunna. Yani watu wanachanganya tu mambo. Yani tunaona wale mama watu hawawezi kuwahudumia mkapona. Ni hawa watu ambao nyinyi mmewaaminia, ambao pia unaona yuko katika toa, yuko katika ikhlas, yuko katika tauhidi. Unaona hivyo, unaweza katika maelezo, lakini kumbe unakuta kumbe wanapete tena wanazitegemea hawa, hata kusomea dua hawezi kupona. Wengi mnalalamika tu hamjapona na mmetumia gharama kubwa, lakini kwa sababu wewe mwenyewe unaona unajihisi huwezi kufanya, kumbe wewe